Papa Kigusile
Ah.
avec Papi M.
Kwa kazi kubwa ya ukombozi aliyefanya Yesu wangu, nimeokoka na shangilia. Ah, kukopa kopa kila mara vimekwisha, Nimeokoka na shangilia.
Endelea. Endelea.
Yeah.
Eh?
Imeisha bwana.
Imeisha.
Imeisha bwana.
Sina kuchezea tu hapo, endelee.
Imeisha bwana.
Hiyo inaitwa Ulisema.
Ulisema.
Yeah.
Akimshirikisha Papi M.
Papi M.
Papi Mukasa.
Yuko wapi Papi siku hizi?
Okay.
Papi yuko Australia tu.
Australia.
Yeah.
Na unajua, wacha nikwambie Kigusile ni mtu fani, eh?
Ah. Eh. Yes.
Anafanya collab na mtu ambaye yuko Australia.
Australia.
Yeye anarekodia Kenya na wewe anarekodia huko.
Eh. Alirekodi huko?
Yeah, of course.
How inaweza?
Muulize kwambie ni vipi?
Hebu tuelezee bwana, watu kama sisi ambao ni malimbukeni.
Oh.
Unajua hiyo system tuli discover tu na my producer Alema Indo.
Eh, namjua like.
Ya wakati tulitaka kufanya kazi na ndugu yangu, wakati sasa tulifanya wimbo moja ambao ulikuwa unaitwa Wewe ni Mungu, wakati alikuwa amekuja hapa Nairobi.
Yes. Kenya. Mm.
So baada ya pale ule wimbo ulipokelewa vizuri Australia, tukataka tufanye another song. But sasa hakukuwa na wakati wa kuja huku. Then I asked my producer tutafanya aje? Alaka akaniambia tutatafuta kitu cha kufanya.
Mhm.
Tuka create ile njia, akamwambia atafute studio kule, akatafuta studio kule. Tukarekodi huku kila kitu, kila kitu, tukamwambia aende kule sasa naye pia aweke ma voice yake.
Mhm.
Akatutumia ile audio ikakuwa mixed kwenye nani. Ikakuwa perfect. Mpaka wa leo tunafanyaka tunatumia hiyo njia. Na watu wengi kwa sasa
Na video?
Oh,
wameanza kuiga hiyo system.
Na video?
na video pia.
Video tulifanya vile vile, wali producer wa huku na producer wa kule wanazungumza, lazima wajue ni setting gani wa kamera, aina ya kamera watatumia na setting ambayo watatumia ili images zisikuwe zimetofautiana
Mm. Mm.
Yes.
zikuje.
Kwa hivyo yawezekana.
Inahitaji ya inawezekana.
Mnakaa ni kama mmeshoot mahali pamoja lakini.
Yeah.
Sana.
Eh?
Inahitaji kufanya research ya kutosha.
Yes.
Hata location ziingiane kama hivyo.
Yes.
Hizo.
Kwa hivyo ni ushauri ambao unaweza kutoa kwa wasanii waanze ku embrace ama kukumbatia teknolojia ya kisasa kama hiyo ili waende mbali.
Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi ambao pia wako nje wanaweza wakapenda kufanya kazi pamoja na sisi. Unaona? Na huenda uwezo wetu hauwezi ukaturuhusu kushirikiana na wao kwa sababu ya kusafiri na kurudi hivi. Lakini teknolojia tukitumia vizuri inaturahisishia kufanya kazi za Mungu pia vizuri.
Umbali.
So ni mzuri.
Aha.
So unaona vile tumefanya hiyo kazi iko poa.
Kabisa.
Yeah.
Aha. Tunapozungumzia masuala ya teknolojia, Cynthia, ni vizuri kusisitiza mara kwa mara kwa wasanii ya kwamba siku hizi kama unatarajia kutengeneza pesa kutokana na CDs ambazo unatoa ziuzwe kwa duka, DVDs ambazo unatoa ziuzwe kwa duka, imekuwa shida kwa sababu siku hizi miziki watu wanatoa YouTube,
Eh. Ah, ni ngumu, haiwezekani. Ai. Hatutizami hata hizo ma DVD nini CD.
watu wananunua CDs ambazo ziko na mix.
Mm.
Sasa hali ikiwa hivyo, Kigusile, msanii anafaa kufanya nini kama anataka kuwa popular, yani kutengeneza pesa?
Yeah. Si unaingia na system ya mtandao pia tu.
Aha.
Sababu kuna watu wako na account za YouTube za kulipwa. So unafungua hiyo account ya kulipa. Kama hapa Kenya kuna wengine naona watu wameenda kwenye ngoma hivi na hivi. Ni vizuri unaweza enda kule ikakusaidia pia kujimudu katika mahitaji madogo madogo. Injili nayo inahitaji pesa. Kama una mtu ambaye anaweza akakusupport kinini kifedha, unaweza ukajisupport wewe mwenyewe.
Inakuwa ngumu.
Kwa hivyo siku hizi the most important thing ni mtu kuwa na jina.
Mm.
Kama wewe ni msanii lazima uwe na jina.
Hiyo ni usanii, lakini unajua mimi mara nyingi sipendagi kuweka usanii mbele. Mimi nawekaga huduma. Unajua kwa nini naweka huduma?
Mm.
Huduma ni nzuri kwa sababu huduma unaweza ukalipwa na Mungu even without kukua famous. Unajua Mungu anatulipa kwa manjia maelfu. As long umeminister mtu mmoja tu, inaweza ikakufungulia mlango wa ajabu sana.
Aha.
Maana mimi nimeona watu wengi wanang'ang'ana na hizi vitu sana sana sana. At the end of the day unaona wana give up njiani kwa sababu walitaka vitu vifanyike jinsi wanavyotaka.
Okay.
Lakini injili inataka ufanye jinsi Yesu anavyotaka.
Mm.
Beautiful. Kuna mwingine hapa naona anafurahia, anaitwa Alice kutoka Kawangware, Mama G kutoka Kitale, Obora kutoka Meru, na muona Penina kutoka Kisii, Protasa na kuona vizuri sana, pamoja na mwingine ambaye anaitwa Shaibo kutoka Buna, Masi kutoka Dandora, Geoffrey Suza Mudaki na kuona Martu kutoka Embu, Richard kutoka Uswetsotik, miongoni mwa wengine wanasema kwamba ngoma zako zina wa nice mbaya sana.
Mm.
So Kigusile, katika huduma hapa Kenya, unahudumu wapi?
Amen. Naam. Ndiyo. Mimi na hudumu katika kanisa linaitwa New Destiny Church hapo Kayole.
Na maisha ya gospel artist hapa Kenya yanakupelekaje?
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu siwezi nikakompea maisha yangu ya Huduma na maisha yangu ya awali ya secular music.
Mm. Mhm.
Naona ninaishi vizuri ndani ya Yesu Kristo na huduma inaenda vizuri.
Mhm. Mhm.
Isipokuwa haikosi changamoto kwa sababu shetani huwa hafurahii wakati Mungu anafanya kazi ndani ya maisha ya mwanadamu.
Yes.
Mm.
Lakini kitu muhimu tu ndani ya maisha ya mtu ni kuelewa kwamba hivi vita sio vya kwetu, ni vya Yesu Kristo.
Mm.
So ukielewa hivyo hautang'ang'ana na mambo, utakuwa unamwelekezea Yesu Kristo kila kitu ambacho kinaweza kikatokea.
Mm.
Yes.
Na katika hiyo hali tumefanyika kuwa zaidi ya washindi.
Na siku hizi pia Kigusile, sisi tunachanganyikiwa sisi huku sasa kama wasikilizaji wa miziki ya gospel, watazamaji, maanake sasa mtu anajitokeza anasema kwamba anaimba miziki ya Injili, lakini sasa mtu anafika katikati tena tunaanza kuchanganyikiwa, jamani, tena wanafanya kolabo na watu ambao pia ni wa secular.
Ndio.
Sijui wewe kama msanii wa gospel unasemaje?
Unajua sijui, unajua problem ni nini? Tatizo kubwa ambalo tuko tunakuwa nayo, kuna utofauti kati ya kufanya music ya injili na kuokoka kwanza. Unajua ukitaka usimame vizuri katika huduma uwe umeokoka kwanza. Ukiokoka utajua nini maana ya wokovu. Na ukijua nini maana ya wokovu utajua nini maana ya utumishi. Unaelewa?
Yes.
Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba hakuna uhusiano kati ya nuru na giza. Hiyo ni maandiko.
Yes.
But Mungu hana kitu ambacho hawezi akakifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. It depend na ule mwenye anafanya kitu, alifanya kwa kusudi gani? Je, ni Mungu alimwambia afanye vile au sio Mungu? Yawezekana wengine wanatumwa na Mungu, lakini I cannot speak on their behalf.
Yeah.
Kwa hivyo kuna wewe kama Kigusile
So
Nasema first priority.
unaamini ni sawa msanii wa gospel kufanya collab na msanii wa secular?
no, kwangu mimi naamini sio vizuri, kwa sababu kazi yetu ni kuminister juu ya wale watu, kuwafanya wale watu waje huku kwenye sisi tuko, waje wafanye hizi kazi, lakini sio kwenda kwao kufanya kazi pamoja na wao, kwa sababu sisi tulikuwa Misri, tulitolewa kule Misri.
Mm. Si aha.
So hakuna tena jinsi tunaweza tukarudi tena kule, hapana.
Does it mean kila mtu kutoka Kongo ni msanii? Nataka kujibua swali hilo leo.
Oh no, no. Kongo kuna maredio kama vile hapa kuna redio, kuna watangazaji wa habari, unaelewa?
Ehe. Ehe. Mm.
Kuna maofisi, kuna wabunge, kuna wacheza mpira, kuna nini. Si wote Wakongomani ambao ni wana nini waimbaji.
Mm.
Yeah.
Lakini
Lakini asilimia kubwa ni waimbaji.
No.
nikasikia fununu kwamba kuna wengine huja hata hawana key, hata hawajawahi imba, lakini kwa sababu ya dhana ya Wakenya
Ah.
Kwenye kwamba
kwamba Wakongole wanajua kuimba, anaingia katika muziki atengeneze hela.
Hizo nazo zinafanyika. Unajua njaa, Waswahili husema njaa hufundisha kula. So wewe ukifika mahali ulikuwa unafanya kitu fulani, unaona kama hakishiki na unaona kuna mwanya mwingine, utakufa njaa?
Mm.
Hapana, utafanya kile angalau kiweke kitu mezani.
Mm-hmm.
Unaona? So sio, yeah, sio kosa.
Kusurvive, eh?
Maadamu wangali wanafanya vizuri, we appreciate them.
Mm.
Yeah.
Beautiful stuff. Na je, ukiangalia sekta ya gospel hapa Kenya unaiona vipi?
Gospel yo, mimi
Sasa nakuuliza kama expert wa muziki, kwa sababu najua wewe ni
Kama
okay.
expert wa muziki, wewe ni producer, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, unaelewa.
na ameimba zote zote.
Ndiyo.
Tunaendeleaje upande wa gospel music?
Gospel inaendelea vizuri. Unajua the problem mimi napendaka tukue tunaelewa zaidi ni kwamba Mkristo ni Mkristo tu. Na kuna Mkristo ambaye si kuna mtu ambaye ni mshirika wa kanisa lakini sio Mkristo. Unaelewa? Ni wale wanasema kwamba wengi ni Wakristo wa majina. Unaelewa? Sasa wakati tunasema juu ya gospel, tunapaswa kuangalia wale ambao tu wanafanya gospel. Gospel ni ya Yesu Kristo. Na ile yenye Yesu alifanya ndo gospel. Biblia inasema kwamba mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu wake. Na maana sisi tunaenda katika njia za Yesu Kristo. Na naamini hapa kuna watumishi ambao wanatumikia Mungu vizuri wapo. Ingawa kuna wengine si Kenya tu, katika ulimwengu kote kuna watu ambao wanatumika vibaya kwa makusudi fulani fulani, lakini pia pakiwepo na wabaya, ina maana wazuri wako, tena wazuri zaidi wako pale.
Mhm.
Kwa hiyo naona pia gospel sio mbaya, watumishi wa Mungu wako hapo wanafanya vizuri.
Mhm.
Ukisikia nyimbo unabarikiwa, kina Sarah K wanafanya kazi za mzuri, wako pale. Tuna watumishi wengine wazuri
Mm.
Yes.
ambao wanasimama vizuri.
Mhm.
Bila shaka, eh?
Aha.
Haya.
Asante sana, naona Evans Bet Cap Josea, kuna mwingine hapa anaitwa Beka Sigana, wanakufagilia sana Kigusile, Roberto Kipkorir pia. The Narok Finest anasema ni moto sana, anapenda sana sauti yako. Kimutai N Kamogoso na kuona pia uko ndani. Kuna Estambai Okech uko locked, asante sana. Hex B Hesbon Nalianya na kuona unasema kwamba Kitale yote inasikiliza Kigusile hapo, Baby Beatrice na kuona kutoka Pipeline, Mele Julius, watu ni wengi kutoka Lamu, Cobs na Nok kutoka Meru anasema pia yuko Ndani.
Yes.
Kigusile Sangonini Moni Nayoka Yobie awa na kati ya Voi Ngai Dishon. Ni mtu ambaye anakusikiliza kutoka Voi na amekuandikia kwa Lingala. Kuna mwingine ambaye anasema Kigusile, sauti yako nimeipenda sana, unatoshana aje?
Yeah.
Amtafute, sio?
YouTube.
Amtafute YouTube atamwona.
Anitafute YouTube ama Facebook Kigusile, utajua niko mnene namna gani.
Huyo ni mrembo ndio huyo ni mrembo Boni amesema hivi.
Labda ni mrembo anataka kujipima.
Oh,
Ni
Ajipime.
wacha nimdescribe.
mrembo.
Yes.
Kigusile ni mwembamba, mrefu kidogo, amenyoa box box pale hapo naona ama hiyo si box, alafu ni mweupe. Wasichana wengi wanapenda watu brown eh? Ni brown kabisa, alafu amevaa suti nzuri pale jamani, and ni very handsome.
Na lazima umalizie description vizuri. Na ni ha? Very good. Nilijua ulikuwa unataka kusema hiyo. Ulikuwa unataka nitengeneze njia. Kigusile, asante kwa kuja.
Yes, baba. Asante sana.
Tunataka tukuage sasa.
Ndio.
Sijui kama una neno la mwisho ambalo utaachia mashabiki wako ambao unajua kutoka leo watakuwa wanaomba nyimbo za Kigusile kila mahali.
Kabisa.
Okay, mimi kwanza niseme shukrani kwako Boni na dadangu Cynthia pale kwa kunialika katika programu hii yenu ya asubuhi.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Pia jambo ambalo ninaweza nikasema kwa sababu ya watu ambao wanafuata kazi yetu ni kwamba tuko na nani na niko na collab ambayo nimefanya na mtumishi wa Mungu Solomon Mukubwa. Nitakuwa na release mwisho wa huu mwezi.
Aha.
Kwa hiyo watarajie kuna kazi nzuri inaitwa Neno Lako.
Mtakuja kurelease hapa.
Tutakuja ku release hapa.
Nyote wawili.
Amen. Haina shida.
Unajua umeahidi na wewe ni pastor.
No,
Ukidanganya utakuwa unakosea Mungu.
hamna, siwezi nikadanganya. Tutakuja ku release hapa.
Amina.
Kabisa.
Asante, kila laheri Kigusile.
Amen.
Tunakupenda sana.
Amen pia.